Tunapopata wadau kama hawa wanaposupplement effort za serikali katika kuhamasisha umma na kuupa elimu umma ili umma wa Tanzania hususan wa jiji letu la Tanga waweze kuelewa athari za ukatili wa kijinsia ambao unajitokeza ndani ya jamii yetu, na kuiwezesha jamii kuwa na uelewa wa kutosha ili iweze kuepuka matatizo haya. Sisi tunafarijika sana kama viongozi wa wananchi. Tunafarijika kwa sababu tunaipunguzia jamii madhila, lakini tunaipa uelewa wa kutosha jamii yetu. Ukatili linaanzia mbali, halitoki tu likakurupuka, hapana. Waswahili wana msemo wasema hata mbuyu pia ulikuwa kama mchicha. Umeona? Maana yake ukamuona mtu mpaka amefikia ukatili wa kijinsia, kumuua mke au kumuua mume au kumkata sehemu za siri mumewe au kumkata sehemu za siri mkewe, maana yake ni kwamba huyu ana malezi, ana vitu alivikosa huko chini vimefikia hapa. Sasa sisi tunatakiwa tutoe elimu ya kutosha, na ndio maana mumeitwa walimu hapa. Bahati nzuri mumeona kiongozi wa kiroho yuko pale, viongozi wa kiroho wako hapa, na ndio maana tunataka wote kwa pamoja, tukila mtu akitimiza wajibu wake, at the end of the day au mwisho wa siku, kwamba jamii yote sasa inakuwa kwenye mikono salama. Maana yake kule shule mtoto anawekwa vizuri, anaelimishwa vizuri, akifika kwenye nyumba za imani, kanisani, misikitini, anawekwa vizuri, anatunzwa vizuri. Akifika nyumbani wazazi nao wako vizuri. Tunakuta tunatengeneza cycle ambayo mtoto yule atakuwa salama. Lakini pia sisi ni watu wazima. Sasa hivi bahati nzuri mitandao iko wazi. Tuna WhatsApp, tuna Instagram, tuna Facebook, tuna Twitter, tuna vitu vyote hivi. Vitu hivi tuvizungumze. Lengo letu tunataka tutengeneze jamii ambayo itakuwa na maslahi mapana katika dunia hii tuliyokuwa nayo.
Umekusanya watu takriban ya 40 wadau kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupitishana kwenye swala zima la huduma rafiki kwa vijana, yaani tukimaanisha afya ya uzazi na mtoto. Lakini pia tumeweza kupata muda wa kuzungumzia swala zima la ukatili wa kijinsia. Tumepata muda pia wa kuweza kuzungumzia swala zima la madawa ya kulevya. Ukatili wa kijinsia pamoja na madawa ya kulevya, hizi tumeziingiza kama changamoto ambazo wanapita vijana. Vijana wetu kwa kukosa taarifa, kushindwa kujua ni jinsi gani wao wanaweza wakajilinda wenyewe, wanajikuta wanajiingiza kwenye vitu kama hivi ambavyo mwisho wa siku vinaweza vikasababisha athari kubwa. Yaani kijana ambaye tunategemea kesho angeweza kuwa kiongozi fulani katika jamii yake, anajikuta uwezo huo hana kwa sababu tu alisha athirika kiakili, kiutashi, lakini pia na kimuonekano.
Binafsi nakaa sana na vijana, nikisema unyanyasaji wa kijinsia, unakuta kijana ni anasoma, lakini mwisho wa siku ili kusudi aweze kupata kipato aidha cha kutafuta madaftari, ili aweze kula, ili aweze kuvaa, saa nyingine anakuwa anashirikishwa kwenye matendo haya ya kujamiiana ili aweze kupata kipato. Kwa hiyo kama atakuwa ameambiwa afanye ngono ili aweze kupata chakula, yule ni unyanyasaji wa kijinsia kwa sababu yeye mwenyewe hajaridhika kufanya hicho kitu. Lakini kwa sababu ameshinikizwa kwa namna moja au nyingine, inamlazimu kufanya ili kusudi aweze kupata kipato kwenye familia. Kwa hiyo huo ni unyanyasaji mkubwa sana wa kijinsia kwa huyu kijana wetu.